Ndani, tunafanyia nje ambapo ni sehemu ya uwanja mkubwa ambao unaingia watu karibia 10,000. So tumependelea pale kwa sababu ya mazingira, usalama, na ni sehemu classic kidogo kwa sababu kutakuwa kuna VIPs na vitu kama hivyo. Yeah.
Kuna swali lingine pia? Karibu kaka.
Yes, mimi kwanza nikupongeze Nandy kwa sababu naweza nikasema ni mwanamke shupavu kwa namna ambavyo umefanya Nandy Festival kuanzia mwanzo mpaka sasa hivi.
Yeah. Yeah.
Hongera kwa hilo. Lakini natamani kujua wasanii ambao uko nao ni very expensive tukiwaangalia kwenye ambao uko nao kwenye show.
Yeah.
Ukiangalia pia hiyo Sho Madjozi kwenye festival ya Mwanza.
Yeah.
Ni ushikaji mwingi umetumika ama imetumika gharama yenyewe kwamba Lunya bwana ni shilingi ngapi? Tutie hela tunaondoka.
Biashara ni biashara, lakini nisiseme uongo, wasanii wengi tuna mahusiano mazuri pamoja. Hatuwezi kusema kwamba umechukulia jambo la kiushikaji kwa sababu mtu kama Sho Madjozi unamtoa kwenye nchi yake anakuja huku atataka kuvaa, atataka malazi, atataka yeye mwenyewe ana management, ana vitu vingi ambavyo lazima avilipie. Kwa hiyo lazima na sisi tuingie gharama kuvilipia hivyo ili tamasha liweze kwenda. Nashukuru wasanii wote kwa support ambao wanaitoa, lakini pia sio ushikaji, ni biashara. Yeah.
Sio.
Mimi kuna swali hapa.
Yeah.
Hongera kwa tamasha, tumeona la Kigoma limefana vizuri kabisa, limefanya vizuri. I think hii la Mwanza ni sehemu ya pili ambayo naenda kuperform.
Yeah.
Mimi nataka kujua ugumu wa kuapproach wasanii. Ukiangalia wasanii wote ambao wako hapa ndio wasanii wale wale ambao wanatumika kwenye matamasha yote.
Yeah.
Unaenda kufanya show weekend tunajua Mwanza, wakati unajua Ruangwa pia kuna Wasafi Festival. Ndio.
Okay.
Sasa unatumia njia gani kumapproach msanii kwenda kuperform kwako? Ushikaji ndio kama ulivyosema, au mnapandiana dau kwamba mwenye kisu kenye makali unachukua msanii mzuri, kwa sababu unajua wasanii pia wanatofautiana, ndio? Kuna wasanii waliokuwa Kigoma na hakika Mwanza hawatakuwepo. Mfano Baba Levo, Shilole kaenda na Diamond, si ndio? Nini ambacho anatumia kwa approach msanii kwenda kuperform kwako? Ushikaji, urafiki kama Lunya hivyo, Stamina, au tunapandiana dau kwamba yo Diamond anaweka 100, mimi naweka 200, tujue msanii anaenda wapi? Hebu tuambie hapo.
Hapana, kwanza kabisa nchi yetu imebarikiwa wasanii wengi sana wanaofanya vizuri. Ni uamuzi kwenye festival huwezi kuchukua wasanii 40, 30, mtamaliza kuperform saa ngapi? Kwa hiyo kwa mfano kama sasa hivi nipo na hawa ambao niko nao na kwingine napo wako na hawa ambao wako nao, ni kwa sababu wasanii wako wengi na wanafanya vizuri. Kwa hiyo ukimapproach msanii anakuja ambapo pale anapopapenda kuja. Umeona? Hatuwezi kuvutana. Leo Baba Levo alikuwa juu, kipindi kile Baba Levo alikuwa Kigoma, sasa hivi atakuwa Wasafi. Umeelewa, which is okay. Na maybe inaofuata Baba Levo anaweza kaa huku na Lunya naye akawa kwingine, and which is okay. Yeah.
Nini yani? Kitu gani kitamfanya aende kule? Ni hela au yani kwenye
Sasa hilo swali la wasanii, mimi ninavyokuwa management inavyokuwa inapiga simu na msanii anakubaliana na management, that means ameridhia kuja. Yeah.
Labda kuliweka vizuri, kuna tunafahamu nje wanaweza wakaishindanisha kwenye hilo humo kuna competition yoyote?
Okay.
Nafikiri ndio swali la Ali kwamba kama kwenye media tukiona mtu anahama mtangazaji, basi watu wanafanya ni competition, huyu kakupa bei gani, basi huyu tunakupa hii njoo. Kwenu iko hivyo pia, ama mkikutana nao mnakuta hawana excuse ya kwamba tuna show sehemu nyingine?
Hapana. Hapana, hapana, sio competition kabisa, kwa sababu hii ni risk ya kila mtu na uzuri tuko vizuri, tunaelewa kabisa management ya kule na management ya huku inaelewa kabisa tuko kwenye tamasha moja na wasanii wapo wengi, kwa hiyo tunaambiana tu mapema, Stamina okay, huku hivi na hivi na hivi, ili wote tuweze kufanikisha. Yeah.
Sawa, nani? Labda swali liende kwa Nenga. Nenga najua ni familia kabisa. Na hiyo haina kipingamizi.
Ndio.
Na niliona uliulizwa kuhusiana na zikaja double Wasafi Festival, Nandy Festival.
Ndio. Ndio.
Wewe unaangalia maslahi. Hii najua ni biashara ya mkeo, si ndio?
Ndio.
Ehe, sasa hem tuje hapo kidogo hapo. Huku umeangalia maslahi, umeangalia familia.
Tuambie ukweli, na kuongezea hapo hapo Nenga, tuambie ukweli kabisa bila kuficha.
Hebu ongea afu ndio
Ndio.
Ukiwa kwenye Nandy Festival tunajua Nengatronic ime sponsor, eh?
Ndio.
Ukiwa kule unalipwa kama msanii ama ni kazi ya familia?
familia.
Sawa.
Nitaanza na upande wangu wa kushoto kama ambavyo ulianza kuuliza. La kwanza, katika kitu chochote ambacho mimi huwa nakifanya kwenye mziki wangu, kwenye maamuzi yangu, huwa natazamia maslahi ya tasnia kabla maslahi yangu binafsi. Kuna vitu vingine najua nikivifanya naweza kunufaika navyo, lakini naweza kuacha kufanya kama havitakuwa na tija na maslahi kwenye tasnia kwa ujumla. Kwa hivyo matamasha yote haya malengo yake ni kuhakikisha sekta ya burudani inaendelea kukua. Watu wanawekeza, watu wanatumia muda wao kuandaa matamasha. Kwa hivyo sisi kama wasanii lazima tuhakikishe haya matamasha yanafanikiwa yote, na tunahitaji kuwa na matamasha mengi zaidi ya haya. Kwa hivyo kwangu mimi naangalia namna gani rahisi ya kujigawa kwa maslahi ya tasnia na maslahi. Kwa mfano nilikuwa na Festival Kigoma. Mkataba wangu na Wasafi hawatoenda Kigoma. Sidhani kama wataenda Kigoma, lakini ambapo mimi mikoa ambayo nimekubaliana nao sikuwa na mkoa wa Kigoma. Kwa hivyo nilifanya maamuzi ya kufanya huku Kigoma. Na huku nafanya kama msanii mwingine, kama anavyofanya Lunya, kama anavyofanya Stamina, kama anavyofanya Moni na wasanii wengine wote, kwa sababu hii ni biashara na mimi na timu yangu na dancers na watu kibao, watu wote wanatakiwa kulipwa. Sisi kama Nengatronics tuna play part yetu ya udhamini katika namna nyingine ya kibiashara, kwa sababu pia Nengatronics kwa sasa hivi siko peke yangu, kuna watu wengi wengine. Kwa hiyo tunaweza kuangalia tukachip in Nandy Festival au tukachip in tamasha jingine lolote ambalo tunaona lina tija kwenye tasnia. Kwa hivyo niko kibiashara, lakini pia natazamia tasnia kwa ujumla, kwa sababu natamani kuona kuna matamasha mengi. Kwa hivyo naangalia namna gani naweza kujigawa, kwa sababu pia hivi vitu vina mikataba. Kwa hivyo na hususan matamasha mengi unakuwa approached mapema. Kwa hivyo kwa uzuri tuna mazungumzo mazuri, mfano mimi na Wasafi tunazungumza vizuri, kwa ratiba yangu wanaijua na nawaambia kabisa bwana, labda mkoa fulani nitaenda huku na huku pia hivyo hivyo. Ni tamasha ambalo naweza kuzungumza na waandaaji, naweza kuzungumza na madam hapa nikamwambia bwana, weekend hii of course kwenye Nandy Festival inahama tena inakuwa. Kwa hivyo lazima niheshimu mazingira ya kimkataba wangu na Nandy Festival na mkataba wangu na Wasafi, kuhakikisha hakuna sehemu kunatokea msuguano. Na sitamani kuona kama haya matamasha yanashindanishwa, kwa sababu lengo ni kuona tasnia ina matamasha mengi. Tanzania ni kubwa, ina mikoa mingi na ina wananchi wengi, lakini bado tuna matamasha machache, tuna uhaba wa matamasha. Zamani kulikuwa na matamasha mengi, yamepungua. Kwa hivyo sasa ili tuwa encourage hata wawekezaji, masponsor na wadau wengine waone kama sekta yetu ya burudani ina hadhi ya kuwekezewa, tunahitaji kuunga mikono matamasha yote kwa kadri itakavyowezekana na kwa nafasi ya mtu. Nadhani naweza nikaa nimejibu maswali yote.
Umejibu vizuri. Sasa Billnass, kwa mfano twende kwenye maslahi, kwa sababu hapo umezungumza kwenye maslahi na maslahi makubwa ya tasnia.
Ndio. Ndio. Ndio.
Tujiona swala la kifamilia hapo, which is good kwa biashara.
Ndio. Ndio.
Kwa mfano Nandy anafanya show weekend, Wasafi wanafanya show weekend, ndio ikaenda mpaka zinaisha.
Ndio.
Sasa hapo utaangalia nini? Maslahi yapi utayangalia zaidi? Atakaye kulipa zaidi.
Lazima ni heshimu pia mikataba.
Mbona utaji neno familia bwana?
Sasa ukiweka kila kitu familia, unajua mfano Wasafi nilisign nao mkataba. Na katika mkataba watu wanapokuwa na approach msanii, wana sponsors wao, wanapeleka list ya wasanii kwamba labda tutakuwa na Billnass mkoa fulani. Kwa hiyo mimi pamoja huku ni familia, huo mkoa kama nilishakubaliana kule nitakuwepo, itabidi niwepo kwa sababu ni swala tayari liko kimikataba. Kwa hiyo mimi toka nimeanza muziki wangu naheshimu mikataba, sitaki kupishana na watu katika engo ya mikataba. Uzuri ni kupeana tu taarifa kwamba mkoa fulani tutakuwa hivi, na uzuri kunapata taarifa za ndani na kule napata taarifa za ndani, kwa sababu sio matamasha ambayo tunafichana vitu, tunaelezana. Kwa hivyo ikitokea mkoa huu na huu labda huku inafanyika na huku inafanyika, nitaendana wakati huo mkataba wangu unasema niwe wapi kwa wakati huo. Kwa hivyo yeah.
Swali lingine endelee.
Yeah, hapo kuhusiana na Rock City Mwanza Club Elevate pale Malaika Beach, tunaamini hip hop kama alivyosema Lunya hapa kwamba ndio kunakotokea. Sasa kijana wa kule nyumbani ambaye ataweza kwenda kuamsha mambo kama yale akisindikizana na pale Vijana wa Mwanza Mwanza na bro wake kule, au ndio surprise yenyewe tusubirie?
Yaani watu wa Mwanza wanatakiwa wafike kwa wingi sana kwa sababu kuna surprise nyingi sana. Msanii wa nje tumemtambulisha ni Sho Madjozi, lakini tuna wasanii wa nje wawili ambao wanakuja kwa surprise. Kwa hiyo wasikose.
Sawa, Nandy? Wasafi Festival ile kabla ya kuahirisha hapo katikati, Alikiba alikuwa ni mmoja wa wasanii ambao wanakusupport sana.
Yeah. Sure.
Yes, alienda kuzindua Wasafi Festival Kigoma, I think ya last time ilikuwa Kigoma pia mlianzia kule.
Yeah.
Alienda eh? Nandy Festival ilikuwa? Ah, Nandy Festival, sorry. Hatujamuona Alikiba si ahusike kwenye matamasha yako. Hilo labda kwa mtu ambaye anajua ukaribu wako na Ali, unajua, na pia tumeona huko kwenye EP yake pia huo karibu ni mkubwa sana. Hebu tueleze kuhusiana na hilo.
Sana.
Mbona hatujamuona au yeye ataenda kuperform
Ndo kwanza tuko sehemu ya pili and kaka zangu wote unaowajua watanisupport.
wote?
Wote unaowajua watanisupport.
Muone Diamond wa Nandy Festival.
Lolote linaweza kutokea. Kwa hiyo Alikiba tutamtangaza mkoa ambao ataenda very soon, lakini kwa Mwanza niko na kaka zangu kama unavyoona. Yeah.
Sawa, mi naomba kuuliza kuhusiana na kilichotokea katika mkoa uliopita. Tuliona kuna hospitali pia ilienda kupata faida kutokana na festival. Sijajua kwa Mwanza ni sehemu gani ambapo watu labda wajazane hapo kwa ajili ya kupata kile ambacho kilitokea mkoa wa Dodoma. Naamini pia wana Mwanza watahitaji hilo na wanatamani pia ikifika pale waipate hiyo location.
Well, kurudisha kwa jamii ni kitu ambacho okay, kurudisha kwa jamii ni kitu ambacho always tunakifanya as kama timu ya Nandy Festival. And timu yetu ambayo iko Mwanza ina organize na inaendelea kuorganize. Tukifika tu tutawajulisha na mtaona kwenye mitandao ya kijamii ni kitu gani tutaenda kukifanya. Lakini hiyo ni part.